Mwingine ni kwamba Rais William Ruto ametetea utendakazi wake katika kubadilisha sekta tofauti humu nchini kwa kiwataka Wakenya kupuuza propaganda anazosema zinaumiza nchi. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa 514 wa huduma ya misitu ya Kenya huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, Ruto amepongeza huduma hiyo kwa mabadiliko yaliyoshuhudiwa katika miaka miwili iliyopita, ikiwemo kupunguzwa kwa ukataji miti ovyo ovyo na kuboreshwa kwa juhudi za kuhifadhi mazingira. Rais Ruto ametangaza kuwa idara hiyo haitapokea fedha za serikali. Idara hiyo ilipokea shilingi milioni 280 pekee kutoka kwa serikali kuu kati ya bajeti yake ya shilingi bilioni 4.7.
Of us, as the people of Kenya, it is time that we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation. Because looking at the Kenya Forest Service in the last 2 years, the transformation is phenomenal. Reducing illegal logging and forest criminal activity by 90% is something we should be proud of. The fact that Kenya Forest Service now can raise its own resources because of the transformation and because of the reforms that have been undertaken is something we should celebrate. That is not just happening in the Kenya Forest Service. It is happening in the Kenya Wildlife Service. It is happening in the National Youth Service. It is happening in all our other services. These are the positive elements that make Kenya stand out.